Kuhusiana na kesi ya Damaro mara baada ya TFF kutupilia mbali shauri la Simba, tuzungumze mawili matatu, lakini kumbukwe wana mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Azam FC ambao utachezwa tarehe 5 pale Chamazi. Teacher,
Bwana, sisi tuko vizuri, tuko vizuri. Hali ya hewa kama unaiona, mvua inanyesha, umeelewa bwana, mvua inanyesha kuelekea kuikaribisha sikukuu ya nini? Sikukuu ya Pasaka.
na leo ni Ijumaa Kuu.
Na leo ni Ijumaa Kuu leo. Mwenyezi Mungu ameleta neema yake na ndio upate taswira kwamba leo kweli ni Ijumaa Kuu, kwa sababu Ijumaa saa ikiwa kubwa siku zote Mungu anashusha baraka yake, mvua ni baraka. Kwa hiyo tuko hapa katika tawi la nini? Tawi la Simba, tukiendelea na mambo yetu ya aina mbalimbali kama mlivyonikuta naendelea na usajili sawa, kuhakiki wanachama wangu na kuhakiki taarifa zote za tawi kuelekea kwenda kulisajili tawi na kusajili wanachama wapya kama wenye vitu walivyotuagiza mwenyekiti wa Simba.
Jana shauri la Damaro na TFF ni kama Yanga mambo yamewaendea vizuri, Simba mmetupiliwa mbali. Ina maana shauri lenu halina mantiki yoyote.
Kwani aliyemruhusu Damaro acheze ligi ni nani?
TFF.
Na aliyepelekewa kesi ni nani?
TFF.
Na aliyetoa hukumu ni nani?
TFF.
Hivi unawezaje kutoa hukumu ya kesi au kuendesha kesi kesi sinakuwa baina ya pande ngapi? Pande mbili, si ndio? Si ndio? Pande moja haipo, maana yake hakuwepo Damaro wala hakuwepo Yanga. Hii hukumu ameitoa vipi TFF? Kwa hiyo hiyo ni akili ya kawaida tu ndio upate picha. Kuna nini? Kuna sintofahamu ya aina gani hapo? Sijui umeelewa? Sijui umeelewa? Kesi ni baina ya pande mbili. Third party ni msikilizaji na mtoa hukumu ya nini ya kesi. Lakini huyu aliyopelekewa kesi ndio yeye aliyemruhusu Damaro kumruhusu aichezee Yanga. Wewe unavyofikiria akipelekewa kesi kama hii, hivi atakubali kuhukumu kwamba kweli hapa nilifanya makosa? Kwa hiyo atakayekuja kuhukumu kesi hii ni mkubwa wake. Mkubwa wake ni nani? FIFA. Ndio maana kuna kasi. Umeelewa? Hata katika kesi za kawaida. Kesi za kawaida hizi za jinai, kesi za madai. Ukiona umeenda kwenye mahakama ya mwanzo, hujapata haki za kimsingi, unaenda unakata rufaa kwenye mahakama ya juu. Si umeelewa? Sababu kesi zinaanzia preliminary kwenye baraza la kata. Ukiona kata kule uelewi, unaomba barua usonge mbele. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo sisi ndio kama hao sisi watu wa Simba. Kwa hiyo sisi kupitia nani, mwanasheria wetu, yeye alijiridhisha na alipitia taratibu zote za nini za kimpira zinatakaje ili mchezaji aweze kuhama uraia wa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Mchezaji anakuwa na raia mbili, sawa, ndani ya nchi. Anakuwa na uraia wa nchi, hapo anakuwa na uraia wa kimpira. Na ndio maana hata hapa Tanzania ukienda kuna rais wa Jamhuri ya Muungano, hapo kuna rais wa mpira. Kwa hiyo kuna raia mbili, Damaro alitakiwa zote azipate. Kapata uraia wa Jamhuri ya Muungano. Sio, umeelewa?
Unakuelewa jibi?
Kwa hiyo sasa hivi Damaro ana haki za kimsingi za kupata pasipoti ya Kitanzania, ya kutimiza yale matakwa yote ya raia wa Kitanzania ambayo anafanya nini? Haki zote za kimsingi anazozipata raia wa Tanzania. Kumiliki ardhi, kupiga kura, kufanya chochote kile katika masuala nini ya kisiasa. Kwa sababu tayari ameshakuwa raia wa Tanzania, ni Mtanzania mwenzetu kama wanavyosema wenzetu wenyewe, yule ni Mnyamwezi, si Mnyamwezi, si Mkuria. Si umeelewa? Lakini je, huku kwa Wallace Karia tayari walifuata hizo prosesi za kumhamisha awe sasa raia wa mpira wa Tanzania? Shida ndio inakuwa iko hapo. Kuna kitu kinaitwa PSC. Unaifahamu PSC? Unaifahamu PSC? Player Status nini? Committee. Si umeelewa?
Nakuelewa jibi.
Player Status what Committee. Sasa je, Damaro katika uraia wake wa Tanzania tayari ameshafanya process za kuhamia kwenye hichi chama? Kwa sababu tayari uraia wake wa kimpira, yule ni raia wa Guinea na vile vile ni raia wa kimpira wa chama cha mpira cha nini cha Guinea. Process zile sita zilifanyika za kumhamisha Damaro kutoka kwenye nini chama cha mpira cha Guinea kumleta katika chama cha mpira cha Tanzania.
Hapo ndiko kuna maswali.
Sijui umeelewa?
Kuelewa?
Sijui umeelewa hapo?
Kuelewa jibi.
Kuna kitu kinaitwa regulation. Sawa? Umeelewa? Regulation governing The applicants of what of status. Hii mtu wa Yanga hawezi kuijua. Ally Kamwe mwenyewe haijui.
Inaitwa
Inaitwa regulation governing, sawa, the application of what of status ya mchezaji.
watu wa Yanga waijui.
Si umeelewa? Hawa ndio, yani hii ndio inasimamia hukumu zote za wachezaji ambao wanatakiwa wahame kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa mujibu wa hawa watu ndio itabidi sasa kupitia PSC, yani player status nini committee. Ina maana Yanga anatakiwa apate procedure 6, wameelekezwa wa PSC. Si umeelewa?
Kuelewa?
Yani procedure 6, waandike barua, waipeleke nini? Waipeleke kwenye nini? Kwenye chama cha mpira. Chama cha mpira kimuombee, sawa, FIFA Damaro kuhamisha uraia wake wa kimpira kutoka wapi? Kutoka Guinea kuelekea wapi? Tanzania. Na kule ile barua ikienda inapitiwa na nani? Inapitiwa na katibu mkuu wa FIFA. Katibu mkuu wa FIFA ndo anatoa mandate sasa kwamba huyu bwana anatakiwa ahamishwe kwa sababu ameshahama uraia wa nchi ya Guinea. Kwa hiyo hata uraia wa nini wa kimpira wa chama cha mpira cha Guinea anatakiwa ahame aje kwenye nini chama cha mpira cha nini cha Tanzania. Hizi procedure zimefanyika lini? Kwa hiyo hii kesi wao wanahesabu imeisha. Simba tu tuamue kuwastiri wazee wenzetu wasije wakashuka daraja, tuamue kuacha. Lakini Simba sisi tukienda kasi na hizi jeuri zao, Yanga hajawahi kushinda kesi.
Turudie hapo kwamba
Sisi tuamue kuwalinda wazee wenzetu kama wao walivyotulinda mwaka 1989. Tulitaka kushuka daraja wakatubakisha, na sisi tuamue kuwabakisha.
lakini la sivyo mkienda
Lakini la sivyo tukienda kasi Yanga anapotea. Kisheria Damaro hajahama uraia wa Guinea, wa chama cha mpira cha Guinea, na nchi yetu hairuhusu kuchezesha wachezaji 13, ni mwisho wachezaji 12 kwa mujibu wa kanuni yetu. FIFA yeye haingilii. FIFA ataangalia masuala international kama Damaro anataka kucheza timu ya taifa ya Tanzania, sawa, umeelewa? Kama anataka kucheza timu ya taifa ya Tanzania ndio TFF anatakiwa wakamswitch, yani kutoka nini chama cha mpira wa nini cha Guinea kuelekea katika chama cha mpira cha Tanzania. Lakini kwa masuala ya ligi, bodi ya ligi ishaweka sheria na kanuni kwamba mwisho wachezaji 12, Yanga wana wachezaji 13 kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa sheria ya PSC. Si umeelewa? Si umeelewa? Player status nini committee. Damaro inaonyesha yeye bado yuko katika chama cha mpira cha nini cha Guinea. Hayupo kwenye chama cha mpira cha TFF. Kwa hiyo kiuraia wa mpira tunamhesabu kama ni Mgine. Kwa hiyo ni mchezaji wa 13 kwa Yanga. Yanga anaweza akapokwa point kama tukiamua tuende kasi. Anapokwa pointi. Yaani kesi ukiona ameenda kasi Yanga analia. Simba tu. Umeelewa bwana eh? Simba tu kwamba viongozi wetu wawe na busara, watumie busara, tuache tu watani wetu, kwa sababu Simba bila Yanga mpira si chochote, au Yanga bila Simba mpira si chochote.
si
Ticha, kwenye hili sakata la Damaro, pengine nani hasa wa kulaumiwa? Maanake Young Africans wenyewe walimsajili, then bodi ya ligi wakampitisha TFF. Hasa nani wa kulaumiwa kwenye hili?
Hapo kulaumiwa ni Yanga wenyewe na bodi ya ligi, kwa sababu Yanga hakufuata taratibu na bodi ya ligi tunafahamu. Sawa, bodi ya ligi na viongozi wa TFF. Sawa, jinsi Zewei wanavyopelekeshwa na nani, wanavyopelekeshwa na Yanga. Kwa hiyo hapa kulaumiwa ni Yanga, Yanga hakufuata taratibu, na bodi ya ligi nao vile vile wanalawama zao kwa sababu hawakufuata, hawakuwashtua Yanga kufuata zile taratibu. Alitakiwa yule azuiliwe kwanza asicheze mpaka taratibu zifuatwe. Hiyo iko wazi.
GB wao wanajisifu, wanasema wameshinda kesi bila kuchoma mafuta.
Unajua Yanga sasa hivi Yanga hawana furaha. Si umeelewa? Yanga hawana, wanachokifanya Yanga sasa hivi ni kutafuta furaha kwa njia nyingine. Kama jana umeona wameitafuta furaha, wana mechi ya 5 sasa hivi. Hawana furaha Yanga, mechi ya 5. Kwa hiyo furaha yao sasa ni kushinda kesi na Simba, kwa sababu wanajua wakimshinda Simba tayari yani watu wote watakuwa wanafanya nini? Wanafahamu kwamba Yanga kamshinda nani? Simba. Lakini kwenye mpira wameshindwa Zanzibar, wamekuja wametoa masale mengine. Kwa hiyo hawana sehemu ya kufanya nini, ya kujifurahisha. Kwa hiyo ndio maana wameamua jana wamejifurahisha. Na nadhani leo si wanaweza wakanywa supu, hawa akili zao zilivyokuwa ndogo. Wanaweza wakanywa supu kwa ajili ya hii kesi. Supu sasa kama Ally Kamwe kaiacha familia yake jana Alhamisi kuu, unaiacha familia yako, unakwenda Jangwani, unachukua vyombo vya habari, unaenda unashangilia. Tafsiri yake alikuwa hana furaha, amepata sehemu ya kupatia furaha ndo jana. Alafu unashangilia kesi ambayo umeikimbia. Mimi ninachojiuliza, Yanga wanakwambia tumeshinda kesi pasipo kuchoma mafuta. Ina maana hawakwenda.
Sasa hii kesi imeamuliwa vipi wakati Yanga hayupo?
Au alijua atashinda tu.
Unashindaje sasa wakati hoja hivi mahakamani? Wewe ndugu yangu, wewe umenibia mimi kuku. Nimeenda nimekushtaki. Wewe hujafika kituo cha polisi. Hivi kesi hakimu anaiendesha vipi?
Kwa ngumu, lazima pande zote mbili.
Sasa akili ya mwanadamu wa kawaida ndio unatakiwa ufikirie hilo.
Hivi hapa kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Simba hawajapokea hukumu kwa namna ambavyo shauri la Damaro, lakini klabu ya Simba imeomba hukumu hiyo iandikwe kwa lugha mbili za Kiswahili na Kiingereza. Simba mpango wao ni kwenda kasi. Hii taarifa
Ndio maana sasa nikakwambia hiyo kesi inaenda mbele, na hii anaoiponza Yanga ni Ally Kamwe. Ally Kamwe alitakiwa yanyamaze kimya hapo, angalia busara za watu wa Simba. Lakini hiyo kesi kisheria, Simba wana haki. Si umeelewa? Simba ana nini? Simba ana haki. PGAS inazungumza hivyo kwa mujibu wa PGS. Sawa, kupitia nini? Kupitia PSC. Simba ana haki.
Kwa Ally Kamwe anaiponza Yanga.
Hivi sasa wewe, hivi FIFA wana akili? Kwa nini FIFA waweke RGSA? Kwa nini waweke hii? Kwa nini waweke PSC? Hawa jinga. Yaani unapozungumzia R maana yake ni regulation. G maana yake ni governing. Si umeelewa? A maana yake za nini? The application. S maana yake status. Yaani mabadiliko. Sawa? Mabadiliko ya kihali ya mchezaji. Yaani mchezaji kama alikuwa ni Mgana, sasa kimabadiliko anahamia Tanzania, lazima huyu ufanye regulation. Sasa kwa nini wakushauri ufanye regulation? Ah, sio wajinga. Mchezaji ana haki zake. Hivi sasa hivi Damaro, chama cha hapa cha za wachezaji kinamtambua kama mchezaji wa nchi, haki zake zinasimamiwa vipi kimsingi? Yaani Damaro akitaka kushtaki haki zake, kwanza itabidi, kwa sababu yeye ni memba wa nini wa Gine, itabidi ashtaki Gine. Gine ndo waombe nini? Wakiombe PSC cha hapa. Ndio maana anatakiwa abadilishiwe nini? Uraia wa kimpira kutoka nchi ya Gine kuja hapa Tanzania.
Hivi wewe kama wewe hili shauri sasa vipi kwa ukiambiwa mnaenda kasi au muachane nalo?
Kutokana na jeuri zinazoendelea, mimi mpaka jana nilikuwa naongea na viongozi wangu uwanjani, nikawa nawaambia bwana, ili swala mimi naona kama tuachane nalo, kwa sababu hawa ni ndugu zetu. Yanga bila Simba bwana, au yani ligi hii bila Simba na Yanga, ligi hii si chochote. Umeelewa? Tuachane naye tu, kwa sababu sisi tuna uhakika ubingwa mwaka huu ni wa kwetu.
Sio anasema hamwezi mkapata hizo pointi za
Tuachane naye. Lakini sasa kwa sababu ya jeuri zao, baada ya kuiona posti ya Ally Kamwe vile anavorukaruka na kututukana watu wa Simba, sasa sisi ndio tunasonga mbele.
kalia chuma.
Ndio maana tayari viongozi washajibu, wanahitaji nakala ya hukumu, kwa sababu kinachopelekwa kule ni nakala ya nini? Nakala ya hukumu.
Kwa Ally Kamwe kamititimua muende kasi.
Yeye ametututumua sasa, tunajitutumua kama alivyomtutumua Kibabage, anajitutumua na sisi sasa katututumua, tunatutumka, tunaelekea kasi, safari kasi.
Safari kasi. Kaumane huko.
Na hatujawahi kushindwa kesi kasi. Simba ameshaishtaki nini TP Mazembe kupitia la Aden Rage, tulishindwa kesi. Simba ameshashtakiwa na Yanga kesi ya Bernard Morrison, Simba alishindwa kesi. Si hatushindwi kesi.
Lazima muamue tu kuwaachia.
Yaani tuamue kuacha. Ukiona hatujaenda maana yake tumeamua kuachia, kuwaonea mluma mtani.
Na watu wakaenda mbali, pengine tunalitia dosari taifa letu
Kulitia dosari vipi?
kwa namna ambavyo vitu vinavyoendelea ndani
Hii ndio sifa sasa, tunaujenga mpira.
kwa shirikisho la mpira wa miguu.
Tunaujenga mpira. Kila mtu akae sawa, aangalie, afuate sheria na kanuni. Na ile alizungumza nani? Wallace Karia mwaka jana kwamba nitasimamia haki za kisheria za nini za mpira wa Tanzania.
Hivi tuweke nukta kwenye hilo, tuhamie mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Azam FC Aprili 5 Chamazi Complex. Ubingwa mshindwe nyie wenyewe tu endapo msipowafunga Azam FC. Bana, mzunguko wa kwanza mlipoteza kwa mabao 2-0. Mnauelekea mzunguko wa pili. Wanasema Simba ya mzunguko wa kwanza na hii ambayo inaenda kukutana na Azam mzunguko wa pili ni Simba mbili tofauti.
Hii ni Simba mbili tofauti kwa sababu Simba, umenelewa, ile ya msimu uliopita tayari imefanywa maboresho makubwa. Kuna maboresho ya maingizo ya nini ya wachezaji, takriban wachezaji watano. Sawa, ameingia Haura, ameingia Roemba katikati, ameingia Ribe Segwe upande wa nini? Upande wa kulia.
Tayari kuna Chama, alafu kuna Dickson Kibabage, kuna Ismail Tule, alafu kuna nani? Kuna golikipa Jibri Kasala. Kwa hiyo kuna maingizo ya wachezaji 6 ambao wameingia katika kikosi cha nini? Cha Simba. Ambayo maingizo haya yametupa nini? Yametupa positive nini? Positive attitude. Tayari Simba kutokana na maingizo haya yaliyoingia, Simba sasa hivi imetoka nafasi ya 7 mpaka nafasi ya ngapi? Ya pili. Kutoka kuongozwa pointi 8 na Yanga sasa hivi inabakia pointi ngapi? Pointi 1, kwa sababu hatuongoza pointi 4 lakini tuna mchezo mmoja tukishashinda. Si umeelewa? Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa kutoka kwenye kufungwa mechi 6 mfululizo na Yanga mpaka tunaenda kutoa nao sare, refari anawabeba mechi tuliwafunga ile Zanzibar. Kwa hiyo umeona jinsi gani kwamba haya maingizo ya Simba yaliyoingia leo, unapomgusa Aura tayari ana goli ngapi? Ana goli 2, ana assist 4. Unapomgusa Libe Segwe ana goli 1, ana assist 3. Si umeelewa? Unapomgusa Jibri Kasali ana clean sheet 5. Umeelewa eh? Unapomgusa Ismail Tule tayari ana goli, kafunga jana. Unapomgusa Kibabage tayari ana assist 2. Si umeelewa? Unapomgusa, yani kwa hiyo maingizo tulioingiza, sawa eh? Tunayoingiza wachezaji 6 na ukimuingiza na Rushi Ndiluku ambaye hakucheza mechi ya kwanza, naye ni ingizo jingine. Kuna wachezaji 7 katika kikosi namba 1 cha Simba.
Mnaenda kukutana na Azam. Unautazamia ni kuwa ni mchezo wa aina gani?
Game itakuwa ni nzuri. Game itakuwa ni mzuri, ni mchezo wa kiufundi ambapo mabenchi ya ufundi mawili yanayoongozwa na walimu wakubwa, yani Florent Ibenge na linaongozwa na nini? Na Steven Barker, mwalimu ambaye aliocheza nusu finali ya kombe la shirikisho na mwalimu ambaye aliocheza nini? Aliocheza finali sawa misimu kama minne nyuma. Kwa hiyo wanaenda kukutana. Kwa hiyo ni walimu bora. Kwa hiyo mbinu sawa, mwalimu mwenye mbinu bora atakayewaambukiza wachezaji wake na wachezaji wakiwa bora kuchukua zile mbinu na kuziweka on application, ndio atakayeenda kupata matokeo. Umeelewa eh? Na mbinu ya kwanza ya Ibenge kaianza ni kuhama uwanja wa Benjamin Mkapa kuirudisha mechi wapi Chamazi. Kwa sababu uwanja wa Benjamin Mkapa ni mkubwa, Simba tayari wana mawinga ambao wana uwezo, wana mapafu, wana viungo ambao wana mapafu. Kwa hiyo kaamua ahame uwanja apeleke kwenye kiwanja kidogo cha Azam Complex. Lakini Ibenge anatakiwa apaswe kujua historical background inaonyesha Azam hajawahi kupata nini matokeo ya pointi 3 katika kiwanja cha nini? Kiwanja chake cha Azam. Aliambulia sare mara 2.
Afisa habari wa Azam FC ameonekana kujidai sana kusema kuwa mara baada ya kutamatika mchezo wao dhidi ya Singida na kupata ushindi, akasema tunatoka na mafuta ya alizeti, sasa ni zamu ya Simba Sports.
Mwanamama siku zote lazima abebe mafuta kwenda kumpikia chakula mumewe. Kwa hiyo usimshangae, yeye ni mama, sisi ni mababa. Kwa hiyo kabeba mafuta kama mahitaji anavyomhitaji akatupikia chakula. Utapikiaje chakula mmeo bila kuwa na mafuta? Hey, kwa hiyo Zaka za kazi aangalie maneno anayoongea. Maneno haya anatakiwa ongea akiwa anaongea na Yanga, acheza na Yanga, sio na Simba. Huku watu wa Simba tuko vizuri. Kwa hiyo yeye amebeba mafuta. Mimi ninachoamini mwanamama yeye ndo anayebeba zana kwenye pochi lake.
Ile ni zana.
Mwanaume anatembea na jinsi yuko hivi. Mimi ninapoelekea gesti sasa hivi niko hivi kama nilivyo. Mwanamama amebeba mkoba, atakayebeba zana ni nani? Kwanza Kazakaza anaitukanisha timu yake, yeye amebeba mafuta. Mafuta ya nini? Amebeba mafuta akashughulikiwe.
Wanaonekana kujiamini sana ticha.
Hakuna cha kujiamini. Azam anajiamini kwa sababu ameifunga Simba goli 2. Umeelewa eh? Lakini zile, je, ulicheza na Simba ya aina gani? Hii Simba kaka.
Simba imebadilika.
Simba hii mpaka Baka anaojiwa anakuambia wale mawinga wa Simba sio wachezaji wa kawaida. Israel Mwenda anaongea hivyo hivyo. Max Nzengeli anaongea hivyo hivyo. Sasa Azam nani?
Azam si chochote.
Azam si lolote si chochote.
Kuna Faisal Salum, kuna Gift Kitambala Bola, kuna Akaminko katikati.
Na mchezaji wetu, ngoja, mchezaji wetu familia Faisal.
Nani? Familia
Faisal kashawahi kuifunga Simba tangu aende Azam.
Hajawahi. Kwa familia. Umuone akionyesha makali.
Faisal hana tofauti na Kichuya.
Pesa ukiwa una maana gani?
Hana tofauti na Kichuya. Familia.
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 Sasa wewe hivyo unaweza ukampiga babako anayekuja kukulea msimu unaofuata.
Kuna Gift Kitambala Bola pale atacheza tena bao.
Hakuna kitambala wala hakuna kigodoro. Si tuna hakuna kitambala wala kigodoro. Tunashinda leo, tunashinda kesho. Jumapili sio kiama, tutakutana.
Wanasema kuwa Simba kipindi cha pili inakata upepo.
He, Simba hii tena?
Ndio wanaposema wao.
Wao. Wewe unaionaje?
Mimi naiona Simba moto.
Basi tumemaliza.
Bibi wanasema hii mechi wataicheza upande wa pili. Hii mechi inayofuata.
Sasa kama yeye kashindwa, Alipeleka mechi Zanzibar, akakimbia Benjamin Mkapa, akasema anakwenda kwenye uwanja unaitwa Guantanamo. Guantanamo ni gereza moja kubwa afu ni baya sana kwa wafungwa. Kule ukipelekwa utoki salama. Lakini leo lile gereza la Guantanamo limegeuka gesti. Kakimbia na chupi. Sasa kikubwa tunawasa tu wana Simba tuwe katika msimamo mmoja wa kutelekeza slogan yetu ya Simba nguvu moja.
Kamwachia kazi Azam.
Tayari kuna watu wanataka kuugawa nini? Kuwagawa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanatakiwa wawe na nini? Wawe na ustamilivu na wawe vile vile makini katika kupembua na kusikiliza nini vitu vinavyofanya nini vinavyoendelea ndani ya Simba. Sawa, tunachotakiwa wote tuwe kitu hichi. Yaani mechi ya tarehe 5 tuwe kitu hichi. Katika slogan yetu ya Simba nguvu moja, tunaenda kupata matokeo bila nini? Bila wasiwasi.
Unaenda kwenye mechi kubwa unaseka Selemani Mwalimu anayekosa kosa magoli.
Anaikosa magoli. Mpaka sasa hivi ana goli ngapi? Ndo, yani katika mastreka wote Suleiman Mwalimu ndo striker ambaye ana magoli 6, alafu goli la penalti ni hili. Nitafutie huyo striker.
Unalizishwa na kiwango cha
Depo ana magoli 6 hapo penalti 5.
Unalizishwa na kiwango cha Selemani Mwalimu.
Mi bila shaka. Sasa wewe usipomkubali Suleiman Mwalimu utamkubali nani? Kwanza unaijua historia ya Suleiman Mwalimu? Ndio mchezaji wa kwanza kutoka Tanzania, kutoka timu ndogo moja kwa moja anaenda timu iliyokuwa ndani ya tano bora ya renki za CAF ambao ni Wydad Casablanca. Ndio mchezaji pekee kwenye ligi yetu katika ukanda wetu wa East Africa, ligi zote za ukanda wa East Africa, ndio mchezaji pekee aliyetoka kwenye timu ambayo ilicheza kombe la dunia na yeye akicheza mechi na Juventus, mechi na Manchester City. Yaani Guardiola anamwambia Gundogan, mkabe Mwalimu huyo. Guardiola anamtaja jina Mwalimu Marekani. Sasa kuna mchezaji mwingine zaidi ya huyo?
Bana, bili ya Mo Dewji ni kama ameachiwa Jayrutty.
Dili la?
Bili ya Mo Dewji kaachiwa Jayrutty.
Hapana, unajua hicho ndio kitu ambacho ninachotaka kukiongea. Wana Simba wanatakiwa wawe werevu afu wawe makini. Jayrutty na Mo ni vitu viwili tofauti, ni maji na mafuta. Jayrutty hawezi kushindana na nani na Mo, hata mara hii. Si umeelewa? Kwa nini hawawezi kushindana? Jayrutty yeye ni mzabuni wa jezi. Na wakati anaomba itenda, Mo ndio mwenye timu. Sasa anashindana naye vipi? Yaani aliyempa mkataba Jayrutty ni Mo. Kwa sababu bodi, mwenyekiti wa bodi si ndio alosaini ile contract. Kwa hiyo tafsiri yake Jayrutty si aliomba Simba, na Simba sinaongozwa na bodi, na bodi si ya Mo. Sasa huyu anashindana vipi na Mo? Kwa hiyo kuna watu pembeni ambao wajinga wajinga, tena Mo anatakiwa wa watu wawaone kama wachawi fulani kwake. Wanataka kumgombanisha na wana Simba. Umeelewa? Wanataka kumgombanisha na Jayrutty ambaye ni ndio mwekezaji pekee. Hivyo wana Simba wanapaswa kujiuliza, unamchezeaje Jayrutty? Mwekezaji wa jezi ambaye hajawahi kutokea, yani katika ukanda wetu hajawahi kutokea Jayrutty. Si umeelewa? Jayrutty ndio mwekezaji pekee amefanya vitu ambavyo tangu Simba ianzishwe, tangu Yanga ianzishwe, au tangu swala la masuala ya jezi lianzishwe, hajawahi kutokea. Umeelewa? Simba ameshapita Kassim Dewji, aliyafanya haya anayoyafanya Jayrutty. Simba amepita Vunja Bei, aliyafanya kama anayoyafanya Jayrutty. Simba kapita Sunderland, aliyafanya kama anayofanya Jayrutty. Kwanza achana na kiwanja, achana na kuduaidi magari, achana hela aliyoweka tu peke yake ilikuwa na thamani tosha ya kumchukulia kwamba Jayrutty ni mtu mwema ndani ya Simba. Bilioni 6.7.
Stari kweli kweli.
Sio umeelewa? Bilioni 6.7 ambao ukizidisha mara 5 unapata bilioni 38. Yaani imezidi mpaka uwekezaji wetu. Sasa wewe huyu mtu unamchukia vipi?
Sasa anataka kujenga uwanja, juzi ameonekana China kule na picha za viwanja project.
Umeelewa? Mpaka sasa hivi uko China, na hapa tulikuwa tunaongea naye na mwenyekiti wangu wa tawi tulikuwa tunaongea na nani, na Jayrutty. Si umeelewa?
Kuna issue ya uwanja ile umeiona?
Umeelewa? Issue sikaposti yeye. Sasa simuona Jayrutty ameposti uwanja. Alafu kuna baadhi ya machawa. Baadhi ya machawa ndio wameposti. Wako machawa wawili ndio wanaotaka kutuharibia Simba yetu. Na wao wetu wakaposti uwanja eti Mo anataka kujenga uwanja. Mo anajengaje uwanja na wakati tayari ameshaingia mkataba?
Ona nani anajenga uwanja sasa?
Uwanja anajenga Jayrutty, ana mkataba na Simba. Kwa hiyo Jayrutty anatimiza matakwa ya kimkataba ambao alioingia ndani na Simba, ambao huo mkataba unamhusu na Mo, kwa sababu Mo ni part and parcel ya Simba Sports Club.
Uwanja si unaitwa Mo Simba Arena?
Nini?
Uwanja wa Simba.
Hapana, ni Simba Sports Club.
So Mo Simba Arena.
Hapana. Ile ilikuwa ni uwanja wa mazoezi, ndio tulimpa heshima nini? Rais wetu, nani rais wetu, kama tulivyompa heshima nini ya urais. Uwezo ukamtenganisha Simba na nani na Mo.
Sio, umeelewa? Lakini kikubwa uwanja utaitwa Simba Sports Club au utaitwa jina lolote. Umeelewa bwana? Kwa sababu uwanja unaenda kujengwa na nani? Na Jayrutty. Yaani sisi tunachokifahamu. Kwa sababu wanajenga kisheria. Kwa sababu kuna mambo manne aliahidi katika mkataba wa nini? Mkataba wa jezi. Sasa kuna baadhi ya watu wanataka kumgombanisha nini? Jayrutty na nani? Jayrutty na Mo. Lakini huwezi ukamtenganisha Jayrutty na Mo. Jayrutty ni friend wa Mo. Wanapiga na simu, wanaongea, wanafanya nini? Hawezi kushindana naye. Kwa sababu Mo yeye ana asilimia 49 ya nini? Ya timu ya Simba. Kwa sababu kabla ya katiba mpya. Katiba mpya ndio itakuja kutenganisha sasa. Hii 49 igawanywe kwa wawekezaji wengine. Lakini kwa sasa mpaka sasa hivi kwa sababu utekelezaji wa katiba mpya bado, Mo bado ana asilimia 49 wakati Jayrutty anaingia nini? Mkataba. Kwa hiyo ina maana ule mkataba wakati anaingia tayari Mo na Jayrutty ni kitu hichi, kitu kimoja. Huyu ni mdhamini wa jezi, yeye ni mwekezaji. Kwa hiyo kuna watu sasa ndio wanataka kutugonganisha vichwa wana Simba, lakini wana Simba kwa sababu ni werevu tayari tunawapa elimu, tunawafundisha. Hakuna ugomvi baina ya Mo na Jayrutty, na Jayrutty hawezi kushindana na nani? Na Mo, kwa sababu yeye aliomba tenda kupitia nini? Kupitia husika na nini? Na dhabuni hiyo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.